Mimi naitwa Joseph Roman Selasini. Mimi nilikuwa mbunge wa Rombo kuanzia mwaka 2010 hadi 2020 kwa vipindi viwili. Na kwa sasa hivi mimi ni mwanachama wa NCCR Mageuzi, mjumbe wa halmashauri kuu, kamati kuu na vile vile ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Msiba wa ndugu Augustino Lyatonga Mrema ni mkubwa sana. Ni mwanasiasa aliyependwa sana miaka hiyo ya 95 kabla NCCR hatujaingia kwenye mgogoro, yani hakuwa na mwanasiasa wa kumfananisha naye. Na ushahidi tu ni kwamba baada ya uchaguzi mkuu, baada ya kushindwa katika uchaguzi mkuu, ulipotokea uchaguzi wa marudio pale Temeke. Unajua Temeke ni jimbo ambalo kipindi hicho lilikuwa na wenyeji wengi sana, lakini tulimsimamisha pale marehemu, na watu wengi walishangaa sana kwamba NCCR ina riski nini, kwa sababu mwenyekiti wa chama akishindwa ni chama kimeshindwa. Lakini sisi tukasema no, ataweza, kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumeona uwezo wake, tumeona kipaji chake na mvuto wake kwa watu. Tulimsimamisha pale na alishinda, na kila mtu akashangaa kwa Temeke, kila mtu akashangaa. Yaani ingekuwa Ubungo au Kawe ungeweza kusema kwa sababu kuna mchanganyiko wa watu makabila mbalimbali na hivi, lakini Temeke watu walishangaa. Kwa hiyo alikuwa na kipaji cha pekee. Augustino Lyatonga Mrema amefundisha watu wengi sana siasa, hasa walio katika kambi ya upinzani, na tunamshukuru. Na katika uongozi wake unakumbuka kampeni zake zile ziliibua majabali ya siasa ambayo hadi tunavyoongea hivi hatujawahi kufuta rekodi yake. Unakumbuka kambi ya upinzani ndani ya bunge, kambi ya upinzani bungeni mwaka 95 haijasahaulika. Kina Mabere Nyaucho Marando, kina Masumbuko Lamwai, kina Ndimara Isaya Tegambwage, kina Paulo Ndobo, hatuwezi kuwasahau. Mwaka 96 lile bunge lile Marando na Lamwai walilipeleka, yani walijenga hoja, wabunge wakapa mara mbili. Sio kama mtakumbuka, pengine miongoni mwenu mlikuwa bado vijana, lakini wabunge waliapishwa. Baada ya kuapishwa walisimama kina Marando na Lamwai wakasema hivi ni viapo batili, na wakajenga hoja kwa nini ni kiapo batili. Chenge kama mwanasheria mkuu wa serikali akaridhika. Kwa wale wote walikuwa wameapa wakaapa upya. Lakini kuna kitu kingine chini ya uongozi wa Mrema kama mwenyekiti kilichofanyika ndani ya NCCR Mageuzi. Sasa hivi mnaona sasa hivi hizi fedha zetu hazina tena sura ya viongozi wote. Yaani zamani ilikuwa rais akichaguliwa sura yake iko kwenye noti. Sasa hivi hamna, kuna wanyama. Ile ni hoja iliyojengwa na mbunge wa NCCR Paulo Ndobo wa Musoma Vijijini. Sheria ikarekebishwa. Ndio hiyo iko mpaka sasa hivi. Sasa kuna vijana wakati mwingine wanasema hasa mageuzi mmefanya nini? Yako mambo tuliyofanya. Sasa unaona lile bunge, yani wale wapinzani wakati huo, chama kile chini ya Mrema, hoja zilikuwa zinajengwa. Na mnajua, lazima niwaambie, wabunge hawaibuki tu kutoka wanakokaa na kupeleka hoja bungeni. Yaani baadhi ya hoja lazima zipite kwenye chama. Kwa hiyo alisimamia chama ambacho kiliweza kuisimamia serikali vizuri kupitia wabunge wake. Niseme nini? Wote tunasikitika kwa sababu hata katika uzee wake wengine tuliweza kumkimbilia. Mimi niseme wazi tu kwamba karibu kila wiki alikuwa ananipigia simu tunaongea. Na mara ya mwisho kuongea naye ni tarehe 14 ya mwezi huu. Alikuwa anamweleza mke wake, mpigie mwanangu, pigie kijana wangu Selasini tuongee.
Kwa tunaongea mambo mengi sana sasa hivi. Mnajua sisi chama chetu kuna kamgogoro kanaendelea, ananishauri angalia, tulipata tena mgogoro mwingine, msije mkafanya hivi, msije mkafanya hivi. Kwa hiyo tumepoteza mtu ambaye alikuwa tayari kwa ushauri, alikuwa tayari kuridhisha kile alichokuwa nacho kwa watu wengine. Sasa tunafanya nini kama binadamu, kama Wakristo, kama waombolezaji? Tunajua kifo ni kivuli chetu, tunatembea nacho. Ndio maana hata wenzetu Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kila nafsi itaonja mauti. Sasa wajibu wetu sio kuinamisha vichwa vyetu chini kwa masikitiko kama watu ambao hatuna matumaini. Wajibu wetu ni kuangalia yale mazuri aliyokuwa amefanya, mafundisho mazuri aliyokuwa ametupatia, alafu tusonge mbele kwa matumaini. Wajibu wetu mwingine kama waamini ni kuombea huruma ya Mungu roho yake, ili Mungu amsamehe na ampokee mbinguni, kwa sababu ndio tumaini letu sisi sote kwamba siku moja tutakufa, na cha msingi kama tukifa tuache alama. Mrema ameacha alama. Mimi kitu nachoweza kukuambia ni kwamba Nyerere ameacha alama, anakumbukwa, na Mrema atakumbukwa kwa aliyoyafanya. Na mimi nawaomba wanasiasa wote, sisi wengine wote tuache alama nzuri kwa nchi yetu, tukumbukwe vizuri, hata tukifa watoto wetu watulilie, na baadaye wengine wasome maandishi yetu mazuri kwa kazi tulizofanya. Na ndio hayo ambayo Mrema amefanya. Kwa hiyo tunamshukuru kwa yote na tunamshukuru Mungu kwa maisha yake na kwa kazi zake alizofanya hapa.
Viongozi wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Mrema alikuwa ni jabali, mwalimu wa siasa, pengine kwa vijana ambao wanachipukia sasa hivi.